Majiji ya kibiashara yanayokuwa kwa kasi nchini za Tatu City na Konza yanatazamiwa kustawisha uchumi na kuwezesha wanabiashara wa Kenya kufungua milango kwa wawekezaji kutoka nchi za kigeni. Tatu na Konza City zinashirikiana kuweka Kenya kwenye ramani ya dunia kuwa kitovu cha viwanda duniani. Ann Odida ana maelezo zaidi.
Mamlaka ya maendeleo ya teknolojia ya Konza KOTDA imekubaliana kuanzisha chama cha maeneo maalum ya kiuchumi kupitia ushirikiano na mmiliki wa Tatu City na mstawishaji Rendeavour kuwezesha kuharakisha maendeleo na uwekezaji nchini.
Establishments like Tatu City and Konza Technopolis, and we agreed to continue to share our progress, our experiences as we build new urban establishments, smart cities that are of future-oriented, involving use of technology to ensure that we are world-class establishment.
Hatua hiyo inayolenga kutetea sera na mazingira mazuri kwa maeneo maalum ya uchumi kupitia mamlaka ya ustawishaji Konza Technopolis inataka kuvutia uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni nchini na pia kukuza uwekezaji wa nchini Kenya.
Currently enjoying the benefits of the special economic zones in Kenya. These are significant businesses that have used the benefits of the SEZ in order to expand their operations and commit additional investment to Kenya. So therefore, with Konza, we have decided to form an association.
Afisa mkuu wa uendeshaji wa jiji la Tatu, Preston Mendenhall, alibaini kuwa ushirikiano wake na KOTDA kuunda chama hicho unatarajia kuiweka nchi ya Kenya kama kitovu cha viwanda ulimwenguni kwa kuleta wawekezaji zaidi ili kupunguza uzito wa ukuaji wa miji.
Ensuring that we have a day once a year where we can bring all the actors in the special economic zones environment to discuss issues and their progress so that we can enhance investments to our country, because we know the role foreign investment does to a country is also opening up employment opportunities, creates wealth for our country, and this is an area we will collaboratively work together.
Haya yanajiri wakati ambapo zaidi ya kampuni 60 tayari zimechukua nafasi katika jiji la Tatu na wengine 13 kati yao zikitumika kama biashara katika maeneo maalum za kiuchumi. Hadi sasa vituo vya takwimu vya kitaifa vya KOTDA na Konza vimekamilika, wakati miundombinu ya msingi kwenye awamu ya kwanza inaendelea. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.
Na mpenzi mtazamaji, tumekaribia kwenda kwa mapumziko mafupi, lakini kabla ya hapo, hebu tuone jinsi